Sawa, niko tayari. Twende kwa mganga sasa hivi.
He, Sophy, afu pia genge langu.
Kwani genge lako kwa siku naingiza shilingi ngapi?
Shoga yangu, mimi genge langu kwa siku naingiza 20,000.
Ah, okay, 20,000. Sasa mimi nitakupa laki. Tuondoke sasa hivi, twende kwa mganga. Nakupa laki.
Wewe Sophy, unanipa laki?
Nakupa laki.
Basi ngoja nikafunge genge twenzetu.
Sawa, funga basi twende.
Haya, poa.
Zip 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 woof. Oh, zip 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 woof. Zip. Tulia, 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 tulia. Relax. Tulia, tulia, tulia. Mama, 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 zing. Tulia, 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 tulia. Watu waja, watu waja. Tulia, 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 tulia. Relax. Tulia, tulia, tulia. Mama, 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 zing.
Odi mganga. Odi mganga.
Ingia, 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 ingia. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Waweza kumsalimia? Waweza usiogope. Msiogope. Kuweni na amani. Waweza kumsalimia. Anaitwa Sile huyu. Huyu ndo Sile. Usiogope. Safi sana. Waweza kwenda. Wewe pia waweza kumgusa. Kuwa na amani, usiogope. Kuwa na amani, usiogope. Mshike. Safi, safi, safi. Tulia, tulia, tulia. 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 Mmetoka mbali? Karibuni, karibuni. Naweza kuwasikiliza.
Mganga, si tumekuja. Nimemleta rafiki yangu. Najua mganga anakujua vizuri.
Ndio, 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 ndio.
Hauna baya kabisa kwenye sekta hii.
Kabisa. Unajua.
Kwa hiyo naomba umsaidie rafiki yangu. Maana yeye
Sawa, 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 sawa. Onekana ni mwoga. Mwenzako mgeni kwenye mambo. Inganga, inganga, inganga. Ongea shida yako. Niko tayari kukusaidia.
Mganga, nimekuja, naomba unisaidie. Kuna mwanaume mimi nampenda.
Unampenda?
Ndiyo.
Nakusikiza, endelea, endelea, endelea.
Lakini yeye hanipendi. Kwa naomba unisaidie anikubalie awe mpenzi wangu.
Hiyo imeisha. Ni kwamba unampenda Ila yeye ndo anazingua. Umeshajaribu mara ngapi kuongea naye?
Nimeongea naye mara nyingi sana lakini anielewi. Anadai kwamba yeye ana mpenzi wake anampenda, ila mimi hampendi.
Mpenzi wake, mpenzi wake, mpenzi wake. Sasa hiyo sio shida kubwa kwangu. Si unampenda?
Eh.
Mwangalie mwenzio. Wewe naye mwangalie mwenzio. Mwambie imeisha hiyo. Mwambie imeisha.
Imeisha.
Imeisha. Umefika kwa mganga. Mganga Chibwede, Chibwede, sema Chibwede. Nani?
Chibwede.
Chibwede. Basi sawa. Takupa dawa. Unaelewana? Hiyo dawa ni nzuri. Inahusiana na mambo ya upendo. Mapenzi tu. Kwa hiyo kigeuka ni msiba. Ni mbaya sana. Nainganga, nainganga, nainganga. Nyosha mikono mbele. Juu, nyanyua juu. Nakupa hii dawa, masharti yake. Oga saa 8 usiku. Saa 8 usiku. Unajua saa 8 usiku? Usiku wa manane. Ukiwa peke yako. Uchi. Angalia mashariki wakati unaoga. Baada ya kuoga, nenda kaonane naye. Lolote utakalomwambia. Tunasikizana? Lolo? Lolo? Lolote. Nainganga, nainganga, nainganga. Zamwen, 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 zamwen. Zamwen, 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 zamwen. Waweza kuondoka. Ukitoka hapa moja kwa moja mpaka ndani. Tulia, usizurure. Kuondoa nuksi za mtaani. Tunaelewana? Tunaelewana? Waweza kwenda. Nainganga, nainganga, nainganga. Kuwa na amani kuhusu pesa. Ukifanikiwa waweza kurudi mwenyewe kuleta pesa yangu. Sina mbambamba. Nainganga, nainganga, oh. Nainganga, nainganga, oh. Nainganga, nainganga, oh. Zub, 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 zub. Nainganga, nainganga, nainganga. Oh! Mtoto anapenda sana mapesa. Ila kwangu wamefika. Nainganga, nainganga.
Habari yako?
Safi tu.
Mbona mimi sikuelewi?
Unielewi kuhusu nini?
Yaani naona kuna mabadiliko kwa sababu saizi hatuwasiliani kama zamani, na nikikutumia message haujibu kwa wakati. Shida ni nini Mange?
Sasa Mage, umenipigia simu, umenitumia message, siwe mvumilivu eh? Kwani mimi ni customer care kwamba ukinipigia simu, ukinitumia message tu ndo nikujibu? Sina mambo mengine ya kufanya? Mbona tunataka tubebeshane lawama ambazo hazina maana? Lakini
Mponjo, una ubize gani wewe?
Kwa sielewi yani. Kwa mimi siko busy, ni wewe ndio uko busy eh? Mbona tunapeana kuambiana maneno ambayo yanakaraisha?
Kama kazi hujapata na simu najua uko nayo muda wote. So ukisema uko busy mimi nashindwa kukuelewa. Babe, umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Nashindwa kuelewa shida ni nini.
Mimi sina shida yoyote. Labda shida unayo wewe ambayo unaona mimi nimebadilika wakati mimi sijabadilika.
Sawa, Sijakataa, huenda shida ipo kwangu. Ndio maana nimekuambia basi tuyasolve. Kama kuna kitu chochote labda nimefanya bila kujijua, niambie ili tuyasolve baby.
Hamna kitu chochote. Ni mambo tu yangu yamenibana basi.
Baby, umebana na nini? Sababu najua hata kazi baby saizi bado hujapata. Sasa ni kazi gani ambayo imekubana unashindwa kupokea simu yangu?
Kwa hiyo mimi naishije? Mimi naishi vipi? Mimi nina mambo yangu chungu mzima nafanya. Sina tu kazi rasmi, ila kazi niko nazo. Kama unataka uniajiri kazi ya kukupokelea simu yako, sawa, hamna shida.
Mbona majibu yako unayonijibu mimi yani sikuelewi kabisa. Umekutwa na tatizo gani au una shida gani?
Hivi kwa nini unalazimisha kwamba mimi nina tatizo? Kwa nini hujioni wewe? Labda tatizo unalo wewe.
Okay, sawa, sijakataa, labda kama mimi nina tatizo au nimekuuzi kitu. Ndio maana nimesema tunaweza tukakaa tukayazungumza. Kama kuna kitu nimefanya labda hujakipenda, niambie ili tukae tuyasolve.
Eh bwana, mimi sitaki mambo ya lawama lawama kwa sababu simu mimi nilinunua kwa ajili ya kazi zangu. Haiwezekani simu ninunue kwa gharama zangu alafu matumizi nipangiwe na mtu mwingine. Wewe sijapokea simu yako, sijakujibu meseji yako, kwa mvumilivu nitakujibu. Yamepita masaa, vumilia. Imepita siku, vumilia. Imepita wiki, vumilia. Mwezi, vumilia. Mwaka, nitajibu tu. Na ukiona kimya, aidha sijaipata au ndo hivyo.
Ni wewe au ni mtu mwingine? Baby, ni akili zako kweli?
Wewe, kama una mambo mengine ya kuongea, unaweza ukaenda. Mimi nina mambo ya kufanya ndani.
Baby. Baby.
Da Sandra.
Niambie Sophie.
Yaani mimi mbona kama sielewi?
Uelewi nini?
Yaani nimeoga dawa mpaka sasa hivi sioni majibu yoyote, yani sioni mabadiliko yoyote, sioni simu ya Mponji, sioni mabadiliko hata SMS tu sioni. Hiyo dawa ni ya ukweli?
Wewe Sophie wewe. Dawa gani inakuwa ina haraka namna hiyo? Eh? Alafu mbona una haraka sana? Yaani dawa umefanya usiku tu mara moja. Yaani usiku umefanya dawa sasa asubuhi nataka majibu. Kweli? Hebu tuvute subira bwana.
Da Sandra, usiku mpaka kuna kucha mpaka sasa hivi, yani hata simu ya Mponji hata meseji hakuna. Unajua yani mpaka navurugwa mimi.
Hebu tulia, tulia, niamini mimi. Yule kaka mimi namkubali. Si unanielewa? Wewe sio wa kwanza. Watu kibao nimewapeleka na wamefanikiwa. Kwa hiyo usifanikiwe. Sema wewe una haraka. Unataka dawa ifanye kazi hapo kwa hapo. Yaani kama vile chumvi unaweka kwenye mboga. Wewe subiria. Matokeo utayaona. Hizo haraka haraka zako hizo. Usinichoshe bwana.
Ni Da Sandra. Unajua kabisa mimi Mponji sijaongea naye saizi ni muda mrefu sijaongea naye wala message yake sijaona na hivyo. Sasa unafikiri mimi nitakuwa na moyo wa kutaka na mimi yani nifanikiwe haraka.
Fanikiwe haraka sasa ndio usubirie ndugu yangu. Siku zote kizuri hakitaki haraka. Si unanielewa? Tumeshafanya ya kuyafanya, tukae tusubirie. Sofia, ndio kwanza siku moja tu.
Mponji anapiga. Mponji.
Pokea afu mjibu nyodo. Mjibu nyodo sasa nini?
Nimjibu nyodo?
Mjibu nyodo na mligishie yani.
Sophie, mambo?
Poa, sema shida yako.
Sophy, mbona unipokea kiukali hivyo? Kiukweli nimekumisi.
Nina kazi nafanya, naona unanichelewesha tu. Una shida kuongea. Umenimisi nini? Jamani.
Dai imeweza kufanya kazi. Nakwambia mimi.
Mpaka hapa moyo wangu wote nakwambia umelizika. Nakwambia sasa hivi anaanza kupiga simu. Da Sandra, Mponje hajawahi nipigia simu. Hajawahi tuma message yoyote kwenye simu yangu. Mimi kila siku kwa kumpigia. Anapiga tena.
Wembe ule ule. Nyodo tu.
Sophy, mbona nikatia simu?
Nimekwambiaje? Nina kazi nafanya na nichelewesha mambo yangu sawa? Na ukome kunipigia simu.
No, Sophy, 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 no.
Niache, nimekwambia niache.
Jamani, nyie uchawi upo Sophy. Uchawi upo. Yaani mtu akikwambia uchawi hamna, basi hajamkuta huyo.
Da Sandra nimeamini. Yaani Mponje kunipigia simu na kuambia kia Mungu hajawahi nipigia simu Mponje. Wala kunitumia message. Yaani leo simu yake ndio ya kwanza inaingia kwangu kunipigia. Atakoma kipindi hiki nitamnyosha. Maana mimi niliteseka sana kwa sababu yake. Sasa hivi zamu yake. Yaani wewe acha tu Da Sandra.
Haya. Fanya maji ya kuingia tumboni.
Jamani.
Haya tena. Kunywa maji ya kuingia. Sasa hapo nenda zako nyumbani. Tena isitoshe, unashangaa unapotoka hapa, unavyoenda nyumbani ukamkuta getini.
Ah, wewe nikamkuta getini?
Hey, havishindwi.
Da Sandra. Basi ngoja niwahi chapu nikifika niingie ndani, nijifungie nilale kimya, atapiga simu leo mpaka akome.
Wewe tena.
Bye, ninakuacha.
Haya, haya poa. Sophy.
Karibu.
Habari yako Sophy?
Salama.
Sophy, nimekukosea nini labda? Kwa nini meseji zangu ujibu, simu zangu unakata? Nimekukosea nini labda?
Siji kwako. Meseji sijibu. Sasa unapokea simu ya mtu asiyekupenda ya nini? Eh? Unajibu meseji mtu ambaye hakupendi. Unamjibu unamwambia nini?
Sophy, kumbuka wewe ndio mwanamke ambaye ulikuwa ukisimama kwa ujasiri mkubwa sana na kunieleza hisia zako. Ukuogopa mtu yeyote yule, wala kujali chochote kile, bali ulijali kuhusu mimi. Sasa kwa nini unanibadilikia tena? Mimi nimejua makosa yangu Sophy. Nimejua nimekukosea sana na nimejua Sophy wewe ndio mwanamke unayenipenda kuliko yeyote katika hii dunia. Nimeguswa nami nakupenda Sophy, nakupenda.
Wewe leo hii wa kuongea hivyo? Wewe leo hii wa kuongea hivyo? Baba, utanisamehe. Sina majibu yako hayo ya kupatia. Na huo upendo wako wa sasa hivi ambao umekuja mpaka hapa nyumbani kwetu, mimi nakupenda katika wanawake, yametoka wapi? Samahani. Nenda. Mimi niache na maisha yangu. Nimekubali, moyo wangu umeshalizika. Kutulia. Kwa naomba uniache baba. Kafanye yako.
Sasa Sophy ungesikiliza basi, ungesikiliza.
Mimi sasa hivi sihitaji mapenzi na wewe.
Moyo wangu ushalizika kabisa, una amani. Sitaki mahusiano tena na wewe kwa sababu nilikupenda haukupendeka. Nilifanya kila kitu kwa sababu yako, kwako wewe ilishindikana. Kunithamini hata kidogo tu ulishindwa. Kwa hiyo baba, naomba mimi niache kabisa.
Sophy, naomba usinitese, nateseka. Nateseka. Maneno yako yamekuwa kama chuma cha moto ambacho kinapita katikati ya nyama za moyo wangu, zinanichoma kama pasi. Please. Mimi nakuomba kwa sababu nimejua makosa yangu, nawe ulisema kuwa unanipenda. Kwa nakuomba sana. Mimi niko tayari kwa lolote na nimeshakuomba lazima. Nakuomba.
Mponji, nimejitahidi sana kukuonyesha upendo, lakini kwako ilishindikana. Nimepambana sana kukujali, kukuthamini kwa kila kitu, lakini wewe kutaka kunionyesha upendo hata robo ya upendo wako kwangu ulishindwa. Mara na mpenzi wangu, mara tunapendana sana, mara yani maneno mengi kuhusu huyo mpenzi wako. Wewe imekuwaje? Sasa basi mimi niache. Moyo wangu saizi una amani kabisa. Mapenzi na wewe nishayafuta kabisa. Kama nitakuja kuwa na mapenzi na wewe nilishafuta baba. Kwa cha kufanya wewe mimi niache.
Sophy, nakuomba. Sophy. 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 Sophy.
Da, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh bwana. Da, see. Dunia kizungumkuti.
Da, ndugu yangu wewe uishi na matatizo. Leo umekuja na lipi?
Ah, mimi maisha yangu nimekuwa kama wali. Juu moto, chini moto. Mimi ndo katikati pale sipoi.
Da, Mungu akuwekee pesa.
Ah, kabisa kabisa. Hivi unajua malezi wewe, unajua issue ya mimi, Mage na shoga yake yule Sophy.
Ah, naijua ile.
Si unajua kwamba nilikuwa simpendi yule binti. Ndugu yangu, sijui kimetokea nini. Sasa hivi namkubali, yani namkubali ile ile. Nampenda Sophy, yani sijui nikwambiaje.
No. Da, oa, ndugu yangu yanatokeaga, yani ndio nakuaga hivyo. Unajua mapenzi yanaga formula.
Ah. Sasa mapenzi yana follow mwanangu kweli. Mwanamke nilikuwa simtaki hata kumuona, sasa hivi ndo namlilia.
Yeye kwa upande wake, labda yeye upande wake yeye anasemaje?
Ah. Yaani sasa hivi imekuwa vice versa. Yaani mimi ndo nampenda Sophy, namhangaikia, yeye anijali wala hataki kunisikia.
Unajua hicho kitu nacho kinachangia. Umeona kipindi yeye anavyokuwa anakuforce nini nini, yeye ndo alikuwa anazidi kukupenda. Kule kukukataa kwake kule ndio wewe unazidi kumpenda.
Ah, so uongo, so uongo. Yaani pale anavonikataa, anavyokuwa apokee simu zangu au anakata, ananivuruga. Yaani unajua ananivuruga. Yaani mwanamke ambaye yani alikuwa yani ananisumbua, yeye yuko tayari kwa lolote, yani sasa hivi kanibadilikia.
Ah. Yaani hapo ndugu yangu mimi sijui hata nikushauri vipi. Umeona? Kwa sababu kipindi anakupenda ule, wewe ulikuwa umpendi. Umeona? Umemuumiza sana. Inawezekana akawa anakupenda ila yani kujirahisisha tena vile kama mara kwanza hataki. Kwa anaifanya kama kukuonesha mikazo, ila ukweli sikuta anakupenda. Umeona? Muombe Mungu akuwekee wepesi kwenye jambo lako.
Wewe malezi wewe, kuna vitu vingi sana vya kumuomba Mungu ila sio hicho. Yaani mimi nikaa nianze kumsumbua Mungu kwa sababu ya kumpata Sophy? Nimchoshe, kuna mambo ya msingi ya kumuomba.
Ah? Ah, sawa ndugu yangu.
Poa basi.
Ila usikate tamaa. Usikate tamaa.
Basi hamna shida, mimi nimekuelewa. Wewe umekuwa kama jungu kuu, ukosi ukoko. Ngoja niende mishemishe hivi alafu tutasomana.
Da, basi poa, mimi nipo hapa mwana.
Ah, poa poa.
Ah.
Poa, vipi? Mbona usiku?
Nimetoka zangu kazini kama nipitie nikusalimie.
Ah, okay, nashukuru.
Twende zetu ndani basi.
Lakini unajua ulichokifanya sio ustaarabu man. Yaani unakujaje nyumbani kwa mtu bila kumtaarifu? Alafu usiku kama hivi.
Mbona sikuelewi?
Sasa hapo usichonielewa nini nimekwambiaje? Nachojua mimi unapoenda kwa mtu kama kweli umestaarabika lazima umpe mtu taarifa.
Mbona unaniambia hivyo mimi?
Kila mtu ambaye anaenda kwa mtu lazima atoe taarifa, huo ndio ustaarabu.
Kwani kuna tatizo labda?
Hamna tatizo tu, nimekuelekeza kwamba unapoenda nyumbani kwa mtu toa taarifa. Ungekuja ungenikosa.
Lakini sijakukosa, nimekukuta mpenzi.
Sikia, mimi na mambo yangu kibao. Unaweza ukaenda.
Kuna shida labda?
Hamna shida, ondoka. Shida nini?
Basi twende ndani.
Hapana, mimi nina mambo yangu, nimechoka, sitaki story. Wewe unaweza ukaenda tu kwao.
Kwa hiyo hutaki tena niingie ndani kwako?
Kufanya nini?
Una shida gani?
Nimekwambia sio ustaarabu, nenda nyumbani. Sasa hivi usiku unataka kuja kunitia kesi mimi hapa?
Sio kutia kesi. Au una mwanamke humo ndani?
Kwa mimi unanipangia cha kufanya, si ndio?
No, sikupangie babe, sijakuzoea hivi.
Unanipangia cha kufanya ndani kwangu, niwe na mwanamke nisiwe naye, wewe na kuhusu nini?
Mponji, umekutwa na nini? Mbona umebadilika hivyo?
Unaweza ukaenda.
Leo unanifukuza kwako?
Jamani.
Mponji, unanifukuza kwako mimi?
Wewe Kiswahili au?
Naelewa, lakini umekutwa na nini? Sijakuzoea hivi.
Nenda nyumbani. Twende kusindikize. Naona hapo tutabishana mpaka hizo. Usiku mwema.
Kwa unanifukuza?
Wewe ndio ustaarabu gani unakuja huku bila heshima? Hapo hujaolewa, ukiolewa. Vipi wao? Wewe unje nyumbani kwa mtu kinyanginja kama kwako.